Songa mbele ni kwamba serikali hapo kesho itaendelea na zoezi la kuwasajili watu kidijitali baada ya mahakama ya juu kutoa uamuzi kuwa zoezi hilo litaendelea licha ya kupingwa. Kevin Ogome anatuarifu.
Maafisa watakaoongoza zoezi la kusajili watu chini ya mfumo mpya wa kidijitali NIIMS kwenye kaunti ya Nyandarua wamekula kiapo hii leo. Maafisa hao wanatarajiwa kuongoza zoezi la usajili litakalong'oa nanga hapo Jumanne na kuendelea kwa siku 45 kwenye kaunti zote. Haya ni kwa mujibu wa naibu wa kamishna wa kaunti ya Nyandarua Patrick Muli, ambaye amesema kuwa shughuli zote zimekamilika tayari kwa usajili huo.
Exercise itaanza tarehe 3 officially, na tunatumainia kwamba watafanya kazi mzuri sana. Ile liko ni kwamba ningetaka kuuliza wakaaji haswa wa hapa Nyahururu waichukulie kwa maana sana hii registration exercise, maanake inaenda 45 days na hiyo Huduma namba ni namba ya maana sana.
Huku haya yakijiri, kaunti za pwani zinazojumuisha Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Taita Taveta na Tana River ziko tayari kwa usajili mpya wa watu kwa mfumo wa kidijitali. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Pwani John Elungata, ambaye amethibitisha kuwa maandalizi kwa ajili ya zoezi hilo linalotarajiwa kung'oa nanga hapo kesho yamekamilika.
Yeah, we've prepared ourselves to go where the pastoralists are. We will go where they are. Of course, when they have moved too far, we will link with the admin officers, the NGAOs, where these pastoralists have gone to. This is for every person here in Kenya. We will also register everybody we find in the village, by the way. We take so that we can account for everyone, not just Kenyans. Any person living within that area, we must account for that person.
Jamii ya Wanubi, shirika la kutetea haki za kibinadamu pamoja na bunge la Seneti wameendelea kupinga zoezi hilo litakalogharimu shilingi bilioni 6, huku wakishikilia kwamba data itakayohifadhiwa kwenye mfumo huo haitakuwa salama. Kelvin Ogome, KUTV.